Kajala akakosea, Kajala akakosea. Mimi mwenyewe naweza nikasema
Bwana PNC hapa naangalia PTVTanzania au PTV TZ au sio?
Yes, bwana, tukiwa ndani ya Sabasaba jijini Dar es Salaam, tukaona bwana mambo yasiwe mengi bwana, tuweze kuingia kwenye banda la Wolper pamoja na Rich Mitindo. Tutapiga naye story mbili tatu, maisha ya ndoa anayaonaje, lakini pia changamoto ya ndoa anaionaje. Twende moja kwa moja tukapiga story na Rich Mitindo, mme wa Wolper. Haya bwana, tuwezetu bwana hapo. Bwana Rich, mambo vipi?
Poa kabisa.
Shwari.
Mungu anasaidia sana.
Mzee za miaka.
Nzuri tu.
Maisha anasemaje?
Kiukweli hatuna budi kumshukuru Mungu kwa kila jambo.
Sawa sawa.
Yeah.
Bwana, uliingia kwenye ndoa bwana. Tuambie raha ya ndoa ikoje bro?
Maisha ya ndoa ni mazuri, ila muhimu kuliziana. Sababu kiserikali ukikaa na mtu miezi 3 tu, huyo tayari ni mke na mume wenyewe wanavyo define. Na sisi tumekaa zaidi ya miaka 3. Kwa hiyo kila kitu kiko sawa. Kungekuwa na matatizo mngesikia, mngeona, kwa sababu mke wangu she's star, ni mwenyewe nafahamika. Kwa hiyo kungekuwa na matatizo yote isingechukua muda, mngeona. Kwa hiyo it means kwamba maisha yetu yana furaha sana. Yeah, naweza nikadefine hivyo. Maisha ya ndoa ni poa sana mkiwa wote mnajielewa. Yeah.
Unasemaga kwamba ukikosea kuoa maisha yako lazima yaharibike kabisa. Rich Mitindo, mwanamke uliyempata ni yule wa ndoto zako?
Mimi ni mtu ambaye siwezi kukurupuka. Na before ya kufanya chochote nafanyaga tathmini kwanza. Hata kwenye maisha yangu ya mahusiano siku zote siwi na mtu ilmradi tu nakuwa naye. Mfano Mama P, naweza nikakupa mfano. Ningekuwa niko naye kwa ajili ya fame, si nishaipata, ningeachana naye. Na ndoa siku zote anaipanga ni mwanaume. Kwa nini tufike huko? It means kwamba nimeangalia kwamba huyu mwanamke atanifaa kweli, kwa sababu mimi nikwambie ukweli, mimi nilikuwa natafuta mwanamke kwa ajili ya wanangu. Nikisema wanangu namaanisha watoto wangu. Hata mimi nisipokuwepo najua sehemu nimeacha jembe. Kwa hiyo mpaka kufanya maamuzi ya ndoa sijakurupuka. Imenitake zaidi ya mwaka mmoja. Nilionaye ni sahihi. Kama mnavyosema, bora ukosee kujenga nyumba lakini usikosee kuoa. Kwa hiyo mimi naamini maamuzi yangu ni sahihi. Naamini hata wanangu wapo mikono salama kwa mama yao. Ndio maana sina stress, niko na furaha sana. Ningekuwa siko yani sipo kwenye mikono salama, nisingewaza hata mambo ya ndoa kiukweli. Ya, kwa hiyo huo msemo una maana sana, bora ukosee kujenga kuliko kukosea kuoa. Kwa hiyo mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa baraka alizonipatia kunipa mwanamke timamu. Yeah.
Mimi nakumbuka kipindi kile ulivooa ama ulivyoingia kwenye mahusiano mwanzoni mwanzoni kabisa na Wolper, watu waliweza kuzungumza maneno mengi sana kwenye mitandao kwamba kijana amekosea kuingia kwenye mahusiano, ameingia kwenye mahusiano na mwanamama ambaye wamepishana age, yani umri tofauti, kwamba wewe ni mdogo, Wolper ni mkubwa. Unadhani kwa nini watu walizungumza sana kwamba kijana umekosea kuingia kwenye mahusiano?
Mimi siwezi kulaumu sababu kila mtu ana mtazamo wake kwenye maisha. Nikupe mfano, ukichora 9 hivi, nikiwa huku naiona 9, ukiwa kule unaiona 6. Kwa hiyo siwezi kubishana na mtazamo wako. Unaweza ukawa sahihi kiupande wako na mimi kiupande wangu naweza nikawa sahihi, sababu unaiona huku ni 9, wewe unaiona kule ni 6. Kwa hiyo mimi mtu akija na mawazo yake naona nayapokea, lakini mimi ndo nachuja. Na wanaweza akawa sahihi, lakini mimi kwenye side yangu najiona pia niko sahihi zaidi. Wakati nakuwa na Mama P sikuwafuata wanishauri. Hata nikiwafuata wanishauri, kila mtu na njia zake. Huwezi jua mimi nimepita njia gani mpaka kuwa naye. Na wale wana njia gani mpaka waliokuwa nao wamekuwa nao.
Mfano nikwambie, si tumeumbwa na Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu alivyotuumba ameumba kwamba watu wanabadilika. Kwa hiyo usimdefine Jackie wa jana, angalia leo yake ikoje. Watu wanachukua picha, yani watu wengi wanapenda kujaji picha ya jana. Jana alikuwa hivi, alikuwa hivi. Sio sawa. Mpe mtu nafasi. Kiukweli binadamu tubadilike sana. Usimjaji mtu kutokana na picha yake ya jana, angalia leo yake. Watu hubadilika sana kiukweli. Kwa hiyo watu wengi mimi siwezi kuwalaumu. Ndio nimekupa mfano huyo, ukichora 9 huku naiona 9, kule naiona 6. Yule yuko sahihi naye na mimi najua niko sahihi zaidi, kwa sababu kila mtu kwenye side yake anaona, yani anatazama anachokiona. Kwa hiyo mimi siwezi kuwalaumu, ila mimi niwe mkweli, sipokei kila ushauri. Ya, mimi na tathmini, yani na jaji nachokiona mimi kwamba hapa ni sawa, hapa si sawa, kwa sababu mimi mwenyewe timamu. Yeah.
Je, labda ulivyowaambia wazazi walitoa kauli gani kuhusu wewe kuingia kwenye mahusiano na Wolper?
Yani maisha yalikuwepo sasa hivi tofauti na zamani. Zamani wazazi ndio wanakuchagulia mwanamke wa kuwa naye, lakini nowadays vitu vimebadilika sana. Wewe ndio unachagua, yani kwamba wazazi wanasubiri kutoka kwako, sababu tamaduni zimebadilika. Mimi mzazi wangu au nisema walezi wangu walikuwa wanataka kutoka, yani kauli kutoka kwangu kwamba huyu ananifaa, yani kwamba bwana, mimi nawaletea huyu ananifaa, una uhakika anakufaa? Ya, ananifaa. Kwa hiyo haikuwa ngumu kihivyo, sababu wanaamini mtoto wao ni timamu, mpaka nawapelekea kitu it means na uhakika nacho 100%. Mimi sijakurupuka tu kwamba vuni mchukue Mama P nimpeleke nyumbani. No. Unajua mapenzi ilichukua time zaidi ya 7 months naweza nikasema kumpeleka Mama P nyumbani. Kwanza nilikuwa namsoma hapa, yeye mwenyewe alikuwa ananisoma. Sababu ukichukua hatua ya kumpeleka mwanamke mwingine nyumbani, I mean mwanamke ambaye umjui jinsi alivyo na kumpeleka nyumbani, hata wazazi unawachanganya. Umetuletea mwanamke juzi imekuwa hivi, juzi imekuwa hivi. Kwa hiyo mimi sipogo hivyo. Mimi mwanamke ambaye nimemtambulisha nyumbani kwetu naweza nikasema ni Mama P. Mimi mwenyewe nilikuwa naangalia, napima mzani ukoje, huyu ndo ananifaa, huyu ndo wa kuwa naye. Kwa hiyo nikaona kabisa huyu anafaa, anastahili kutambulika kwa wazazi. Na mimi kiukweli mpaka umetambulika kwa wazazi wangu, it means nimekupa heshima kubwa sana. Kwa hiyo mpaka umeenda pale wazazi wamekujua, it means wewe ni mtu muhimu sana kwenye maisha yangu. Yaani mpaka wazazi wangu wanakujua, wewe ni mtu muhimu sana kwenye maisha yangu. Yeah, so rahisi yani kumchukua mtu kumpeleka kwa wazazi, sasa kwenye mahusiano, sababu mahusiano yanaumiza sana bro. Kwa hiyo Mama P ni mtu muhimu sana kwenye maisha yangu, kwa sababu familia yangu wote wanamjua.
Wanasema kwamba mapenzi ya watu maarufu bwana, mapenzi ya mastaa waga hayadumu. Na wewe sasa hivi kidogo naona umedumu kama miaka 2 ama 3 hivi. Tuambie umevumilia kitu gani?
Mimi ndo nilikuwa nataka nionyeshe watu mfano kwamba kizuri kinadumu na kitatunzwa. Mfano Mama P alikuwa hajapata mtu makini timamu. Siwezi kusema kwamba walikuwepo huko nyuma, labda siwezi kujua maisha yao, lakini yeye mwenyewe ana akili zake. Yeye mwenyewe sio mjinga, unajua. Hawezi kuwa na mtu mradi kuwa na mtu tu. Anaangalia huyu ananifaa. Sababu mimi kiukweli kila jambo langu namshirikisha. Kila napoona hapa mke wangu anaweza kafit, namwambia. Hayo ndo mapenzi. Kwa ujue mapenzi ya watu maarufu mengi yanakufa mapema kwa ajili ya kutoshirikiana kwenye kila jambo. Watu wengi wanakuwa binafsi. Ukishakuwa na mtu umemchagua, umekuwa naye, acha ubinafsi. Unajua ubinafsi ni choyo, na choyo sio kitu kizuri kwenye maisha. Yaani watu wengi wanaishia njiani kwenye mahusiano Katika maisha ya watu maarufu ni choyo. Watu wengi wana choyo, ndio maana mtu anaona huyu mi wa nini, huyu mtu mwenyewe yuko hivi yuko hivi, lakini namshukuru Mungu, mimi na Mama P kila kitu tunashirikiana. Kama hivi unaona kwenye biashara tuko wote hapa, ana nguo zake na nguo zangu, kinachopatikana nakijua, anachokipata nakijua. Kwa hiyo hiyo ndo nguzo ya mahusiano kwa nzuri zaidi.
Bila shaka miaka miwili tangia mpate mtoto wenu. Vipi sasa tutegemee siku za karibu kuona Mama P kashapata mwingine tena, kwa sababu niliona picha juzi na trend mtandaoni wakisema bwana Mama P tayari kashadaka ujauzito mwingine bwana, kijana kasharekebisha, Rich Mitindo kashaonyesha wajibu wake.
Kiukweli mimba sio dhambi, sababu pia ni mpenzi wangu, anastahili nastahili kumpa hiyo kitu, sababu mimi mwenyewe napenda mke wangu akipata kichefuchefu enjoy, nasema yes, na mimi kidume. Namuomba sana Mwenyezi Mungu kiukweli nimpatie mke wangu mimba nyingine kama watu wanavyosema. Na mimba haijifichi. Mimba si umeiba hela umeificha, tumbo linaonekana tu. Mapi yuko anashoot, anakuja hapa baada ya masaa matatu manne, watu watamuona, mimba haijifichage. Lakini kiukweli mimi mwenyewe niko kwenye harakati hizo hizo za kuongeza mtoto mwingine. Yeah.
Rich Mitindo hajaonekana wala Wolper hajaonekana kwenye tukio la ndugu yenu Kajala. Tuambie labda kitu gani ambacho kilipelekea nyinyi kuto kushiriki kwenye tukio la Harmonize na Kajala kuvishana pete?
No, nikisema kwamba hatukushiriki uongo, sababu Mapia aliposti picha ya nani Amo na Kajala, na kutokuwepo kutoshiriki kwetu tulisafiri, na mama pia alimwambia kabisa Kajala hongera kwa kila kitu, niwatakie tu mwanzo mwema yani na mwanzo mzuri kwenye maisha yenu mapya. Lakini kutoshiriki kwetu tulikuwa tumesafiri, lakini tuliwapost kwenye mitandao na tunawatakia kila la heri kwenye maisha yao mapya.
Kuna watu ambao walisema kwamba Kajala amekosea kuingia kwenye mahusiano na Harmonize. Unadhani kwa nini watu wanapenda sana kukosoa mahusiano ya watu?
Ndio narudi pale pale, watu wanaangalia picha ambayo wanaiona wao, na kila mtu huwezi kuzuia maono ya mtu mwingine, lakini wale wa ndani ndio wanajuana. Mimi mwenyewe naweza nikasema Kajala akakosea, lakini ndani wenyewe wanajua nini kinaendelea. Mimi siwezi kupinga mahusiano, watu wamependana, watu wapendane. Ikifika mwisho ndo riziki ipoishia hapo.
Bwana, shukrani sana Rich Mitindo. Hebu tangaza tangaza kidogo biashara yako bwana angalau.
Kiukweli Watanzania mtu support kwenye biashara zetu, mimi na mke wangu kipenzi changu Mama P, sababu sisi ndo tunategemea hizi biashara, hatuna biashara nyingine. Kwa hiyo nyie ndo mnabidi mtutie nguvu, mtu support kwenye kila ambacho tutawaletea. Kesho na kesho kutwa msije mkasema oh, mnachangisha michango. Kwa hiyo michango tunaochangisha sisi ni nyie mtu support kwenye biashara zetu. Ya, tunaleta vitu vizuri kwa ajili yenu. Please, please tunaomba mtu support sana. Sisi tunawategemea nyie na nyie mnabidi mtu support sisi. Tunaomba sana kiukweli.
Asante sana.
Asante sana bro.
Bana PNC hapa naangalia PTV Tanzania au PTV TZ, au sio?